Ndugu watazamaji, karibuni tena katika kipindi chetu cha leo, na kama kawaida na ilivyo ada kwamba tumekuwa tukiwaletea madini, watu wanaita madini, maana nikiona comment za wateja kwenye mitandao wanasema tupatia madini mazuri sana ambayo tunayakosa, na inatutia moyo na sisi kufanya zaidi na kujifunza zaidi na kuja na majibu ya matatizo ambayo watu wengi wanakuwa wanayauliza. Leo nitakwenda kujibu baadhi tu ya maswali ambayo yamekuwa yakiulizwa sana kwenye comment section ya video zetu mbalimbali. Tumecombine pamoja na nimekuja na majibu ambayo yanaweza kuwa na mwelekeo wa aina moja, lakini naweza nikasaidia watu wengi sana ambao wamekuwa wakiuliza. Na mlango huu wa swali lake la jumla ni kwamba ni wakati gani sahihi wa kuchukua faida kwenye biashara wakati biashara ile ikiwa inaendelea kukua. Swali ndivyo lilivyoulizwa. Nirudie tu kwa ajili ya watazamaji wengine ambao wanaweza kusikiliza kwamba tutakuwa tunajibu kwenye video hii kwamba ni wakati gani sahihi wa kuchukua faida kwenye biashara wakati biashara ikiwa bado inaendelea kukua. Kwa hiyo ukisikiliza mwanzo mpaka mwisho wa video hii ndio jibu ambalo utakalolipata mpaka mwisho wa video. Sikiliza na usikate tamaa, usiondoke, uendelee kuwa na sisi. Lakini kabla ya yote ni kuombe uweze kusubscribe ili tuweze kupata viewership nzuri na tuweze kukuza hii show. Karibu sana, tuwe pamoja mwanzo hadi mwisho. Biashara kama ilivyo taasisi zingine ambazo nimesema ni kwamba biashara ni binadamu, ni mtu, sio binadamu, ni mtu. Ni mtu kisheria, ni legal human, sio natural human, ni mtu kisheria. Kwa hiyo ina uhai, inazaliwa siku ambayo umeizaa ile biashara ipo, inatembea, inakuwa, inazaa na mwisho wa siku inaweza ikafa. Kwa hiyo biashara inapokuwa imezaliwa inakuwa na uhai. Sasa ni wakati gani wa kula faida? Unaweza ukawaza tu mtoto kimzaa ni wakati gani anaanza kuzaa, anaye anaweza akazaa. Kwa hiyo kuna mtu pengine ameanza tu biashara leo, yaani amezaa mtoto leo, anataka huyo mtoto naye azae, badala ya kusubiri wakati mwafaka, wakati mzuri wa kwamba kuna ukomavu kwenye biashara ambao unaweza ukawa ni wa mwaka mmoja, unaweza ukawa na miaka mitano, kulingana na namna ambavyo wewe mwenyewe biashara yako unaiendesha. Inaweza ikawa hata ni ukomavu wa wiki tu, kulingana na aina ya biashara ilivyo, kama ni ndogo kiasi gani au ni ya mara moja tu, umefanya transactional business, ni ya mara moja, imefanyika wiki moja, imefungwa, then kuna namna ambavyo mnaweza kuwa mmefikia hatua ya kugawana faida. Kwa swali linaposema ni wakati gani wa kugawana faida, ni kwamba ni lazima tuangalie taratibu, processes za biashara inapozaliwa mpaka inapofikia hatua ya kuweza kukupa faida. Kwamba wewe ni mfanyabiashara unasikiliza na unaangalia video hii kwa sasa, ni kushauri tu kwamba unapokuwa unafanya biashara, biashara ina matumizi yake kwanza. Ni lazima ufahamu kwamba biashara ina matumizi. Kabla ya kuita faida, ni lazima uwe umetoa matumizi yote yale ambayo yanahusika na transaction ile na ile biashara, ndio uweze kusema umepata faida. Na kuna somo lililopita ambalo nimefundisha namna ya kutengeneza bei, nimekuonesha kabisa kwamba kuna matumizi ya moja kwa moja na matumizi yasiyo ya moja kwa moja kwenye biashara. Matumizi ya moja kwa moja ni yale ambayo yanahusisha gharama za uendeshaji wa ile biashara ya moja kwa moja. Alafu matumizi ambayo yasiyo ya moja kwa moja ni yale ambayo yapo tu yanasupport biashara. Nikija kwa mfano nikichukulia kitu, naweza kawa ni mfano rahisi zaidi. Watu wengi wamesema labda naangalia sana product, labda niongelee pia na huduma, niongelee na service inakuwaje. Kwa mfano sisi tunafanya biashara ya huduma, tunasafirisha bidhaa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa gharama zangu za moja kwa moja kwenye huduma ni ile gharama ambayo ninaitumia kusafirisha, ukinipa simu au ukinipa kompyuta au ukinipa kamera yako niisafirishe kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza, gharama nitakayoitumia kuja kuichukua hiyo kamera au kompyuta na kuipeleka na kuisafirisha mpaka Mwanza, gharama nitakayoitumia pale mpaka imfikie ambaye inakwenda kwake, hiyo ni gharama ya moja kwa moja. Gharama zisizokuwa za moja kwa moja Ni kama simu, mawasiliano ya simu, hizi sio gharama za moja kwa moja. Namna tulivyokuwa tunawasiliana mpaka tunachukua mzigo tunapeleka mpaka unafika Mwanza, hiyo sio gharama ya moja kwa moja. Lakini gharama nyingine ambayo sio ya moja kwa moja, kuna watu ni hawafanyi kabisa na hiyo transaction, hawahusiki na kubeba ule mzigo kuupeleka Mwanza. Kwa mfano, kuna wahasibu au kuna watu wa biashara, kuna watu wa masoko, kuna watu wa vitu vingine, kuna wafanyakazi wengine ambao hawahusiki moja kwa moja na ile biashara, lakini wapo wanatafuta wateja au wanafanya kazi nyingine ya kutunza mahesabu. Hawa wanakuwa ni wafanyakazi wanaolipwa mshahara. Ule mshahara sio wa moja kwa moja. Kuna umeme, kuna maji, kuna gharama nyingi ambazo ni utility, nimesema hadi chakula, ambazo hizi sio gharama za moja kwa moja. Kwa hiyo ukitoa matumizi yote sasa ya moja kwa moja na yasiyokuwa ya moja kwa moja, ukitoa haya matumizi mawili, inabakia faida kabla ya kodi. Inabaki faida kabla ya kodi. Sasa ile faida kama ndo tunaiongelea, basi ikishapatikana, kama huo unafunga mahesabu yako baada ya miezi 6 au baada ya mwezi au baada ya mwaka, kila inapopatikana faida baada ya kutoa matumizi yote, ndo tunaweza kukaa sasa tuongee kwamba ni wakati gani sahihi wa kuichukua wakati biashara inakuwa. Lakini kwanza msingi wake ni kujua kwamba faida ni nini, inapatikana wakati gani. Nimefundisha vizuri kabisa kwamba matumizi ya moja kwa moja unatakiwa uongeze zile overheads, uongeze matumizi yasiyokuwa kwa moja kwa moja kwa asilimia. Mimi nilitulia mfano wa asilimia 30, lakini unaweza kutumia asilimia 40 kulingana na ukubwa wa matumizi yako yasiyokuwa ya moja kwa moja. Unaweza kutumia asilimia 20 kulingana na matumizi yako yalivyo. Na tukija kukuassess tutakuja kujua kwamba tukushauri kukuambia kwamba ni asilimia ngapi uweke kama overhead, kama matumizi yasiyokuwa ya moja kwa moja. Kwa hiyo ukitoa hayo yote ndo unapata faida. Lakini sasa yasiyokuwa ya moja kwa moja ndo hapo watu wanakosea. Sasa biashara inahitaji kumlipa mmiliki. Kama wewe una biashara yako au unaendesha kampuni yako, biashara inahitaji kumlipa mmiliki kila anapolipa watu wengine wote. Kama huo unalipa kwa mwezi mishahara, na wewe mmiliki unapaswa kujilipa mshahara. Kama tu mmiliki upo kwenye utendaji wa moja kwa moja. Kama mmiliki upo kwenye utendaji, yani ni duka au ni biashara bado changa, na mmiliki bado upo kwenye kazi, kwenye biashara ile moja kwa moja, kadri unavyolipa watu wengine na wewe huo unajilipa, ni sehemu ya matumizi. Watu wengi wanashindwa kuelewa, kuweka utofauti kwamba wakati wa kujilipa wewe sio faida, wewe ni sehemu ya matumizi ya ile biashara. Kwa hiyo unapofanya recording ya video kama hizi, na kama nimekualika na wewe ndio unifanyia hizi video, gharama zako za kutoka hapa, ukipata mapato yako ni lazima uhakikishe kwamba umejilipa mshahara wewe unayefanya hii kazi. Hiyo sio faida, hiyo ni matumizi yasiyokuwa ya moja kwa moja. Unapaswa kuchukua matumizi yasiyokuwa ya moja kwa moja kila inapotakiwa kufanywa hivyo. Kama huo unalipa wafanyakazi wako kwa wiki, basi kila wiki na wewe ujilipe. Kama unalipa wafanyakazi wako kwa mwezi, basi na wewe kila mwezi ujilipe. Sasa ni kiasi gani unajilipa inategemeana na mapato yako ya kodi. Hapo siwezi kukuamlia, ni wewe utaamua kulingana na mapato yako. Ili mradi tu biashara, ili iitwe biashara, mwisho wa siku lazima ibakize faida. Kwa hiyo pamoja na wewe kujilipa na kuwalipa wengine wote, hakikisha tu kwamba kuna faida inabaki, kwa sababu wewe ni sehemu ya matumizi ya taasisi. Kwa hiyo kuna watu wao wanachanganya kwamba nitachukua lini hela kwenye biashara yangu, nitachukua lini hela kwenye biashara yangu. Tumeambiwa tusichukue hela kwenye biashara yetu. Hapana, wewe ni sehemu ya matumizi ya ile biashara. Hakikisha unajilipa kama uko kwenye utendaji wa moja kwa moja. Narudia, hakikisha unajilipa kila unapokuwa unawalipa wengine. Na kama biashara bado ni ya mtu mmoja, ni wewe tu, hauna hata mfanyakazi chini, hata msaidizi huna, basi jiwekee wewe mshahara wako, kwa sababu kuna muda wako na nafsi yako inatumika kufanya hiyo kazi, na hiyo sio faida, ni sehemu ya matumizi.
Kama biashara ni ndogo kiasi kwamba haiwezi bado kukulipa mshahara, kama biashara ni ndogo kiasi kwamba haiwezi bado kukulipa mshahara leo, mimi huwa nashauri ulimbikize, ujilipe, lakini ujilipe hewa kwa sasa. Siku kampuni ikija kuwa ina mtaji na faida, inaweza kukulipa malimbikizo yako, lakini huwezi kufanya kazi bure. Kila mtu anayefanya bure huwa anachoka haraka, hata kama wewe ni mmiliki. Kama haupati chochote kwenye hicho unachokifanya, utachoka haraka. Kwa hiyo hakikisha ile biashara inakulipa kila wanapotakiwa kulipwa, na kama bado haina mtaji au haipati fedha, mauzo yake sio makubwa ya kukulipa kitu kikubwa, hakikisha una kitu kingine kinachoweza kusaidia kuishi, lakini hakikisha huyu bwana, hii biashara ni mtu anakulipa na wewe kuika muda wako pale, na hiyo sio faida. Ukishamaliza kujilipa wewe kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi unajilipa na unalipa na watu wengine, mwisho wa miezi 6 au mwaka, ukifanya mahesabu, ukifunga mahesabu yako ya biashara, ukaona kuna faida baada ya kutoa matumizi yote, nimesema ya moja kwa moja na sio kuwa ya moja kwa moja, bado ukaona kuna faida. Sasa ndo tuongee sasa, hiyo faida ni wakati gani wa kuichukua? Usiniambie faida, kumbe unamaanisha mauzo. Kuna watu hapa mnadhani mauzo yale ni faida. Yaani ukiuza huduma ukapewa 200,000 au 100,000 au 500,000, unadhani kwamba hiyo ni faida ndio unataka uchukue. Hiyo sio faida, yale ni mauzo. Ndani yake kuna matumizi ya moja kwa moja, ndani yake kuna matumizi yasiyokuwa ya moja kwa moja ambayo na mshahara wako upo, alafu kinachobaki ndio faida. Unaweza ukapata 500,000, faida ikawa 50,000, 450,000 zote ni za matumizi. Kwa hiyo tukiulizana ni wakati gani sahihi wa kulipana faida au kuchukua faida kwenye biashara yako, tunaongelea 50,000 kati ya ile 500,000. Sasa umefanya kazi ya 500,000, umepata faida ya 50,000. Ili uchukue ile na 50,000 ugawane, angalia malengo na strategy za biashara yako unayotaka kuwa. Unataka ikue zaidi kutokea hapo ilipo kwenda mbele, au umefika mwisho unaona iko sawa hapo ilipo umemaliza? Mara nyingi majibu huwa ni kwamba biashara inatakiwa ikue. Mara nyingi majibu ni kwamba biashara inatakiwa ikue. Kama biashara inahitaji kukua, basi ile faida uliyopata unaweza ukaigawa kwa asilimia. Usiichukue yote wewe mmiliki. Wekeza kiasi kwenye biashara ili kiweze kusaidia biashara kukua, alafu chukua kidogo. Mimi siku zote ushauri wangu huwa ni 80 kwa 20, huwa ni standard yangu. 80 kwa 20 asilimia. Yaani kama umepata shilingi 100,000 faida, mwachie biashara baki na 80,000, wewe mmiliki chukua 20,000. Na unaweza ukaanza kuongeza kadri unavyoenda sasa, biashara inavyozidi kukua, unaweza ukaongeza ukachukua 30, biashara ikabaki na 70. Ukaendelea ukachukua asilimia 60, 40, biashara ikabaki na 60. Kadri ambavyo biashara inazidi kukua. Lakini siku zote natamani biashara ikue kwa sababu ndio inayoingiza hiyo biashara, hiyo kazi inayokufanyia, au kama ni kampuni unazalisha, biashara ibaki na faida kidogo kwa ajili ya kukuza na kupanua na kufanya investment, kufanya vitu vya kuwekeza zaidi ya pale, kwa sababu biashara hizi tunazofanya ndizo ambazo zinaweza kukupatia mtaji wa kuanza kufanya kitu kingine. Kwa hiyo hakikisha unaibakishia, hata kama ni mwaka wa kwanza. Ukijibu kwamba ni lini biashara inahitaji kugawana faida wakati biashara inakuwa, inawezekana tu ni mwaka wa kwanza, nimesema. Inaweza tu ikawa ni wiki moja, yani biashara yenu ilikuwa ni transactional, mara moja mnalipana, mmemaliza, mnaangalia faida, mnagawana, mkitoa matumizi yote. Ila tu usije ukakosea mauzo ukayaita faida, kwa sababu unaweza kuuza milioni 20 siku moja kama una duka, lakini faida ni milioni 1.
Sasa ukibadilisha ukakosea ukasema mauzo ndo faida, mnachukua lini? Utajikuta umechukua 500,000. Kumbe ndo umeshakula mpaka mtaji, alafu wewe hujui kwa sababu uliona mauzo makubwa yakakuchanganya. Ni vizuri kufanya mahesabu ya kina kuweza kujua kwamba faida ni kiasi gani kwenye hii biashara, na ikiwezekana washirikishe wataalamu wasaidie kukuambia faida ni kiasi gani, kama wewe sio mhasibu. Lakini kama unauelewa na utaalamu wa biashara ni rahisi tu, unatoa matumizi yako ya moja kwa moja na sio kuwa ya moja kwa moja, umebakiza faida kabla ya kodi. Unalipa kodi kulingana na matarajio sheria inavyotaka, alafu unagawana kinachobaki kulingana na maelekezo ambayo nashauri iwe na 20 kwa 80. Ni wakati gani? Kila utakapokuwa umeona kwamba kweli kuna faida, sio mauzo. Na faida nimesema ni baada ya kutoa matumizi pamoja na mshahara wako. Kwa hiyo wale ambao wanataka kujua ni wakati gani, ni wakati wowote utakapokuwa umejithibitishia kwamba kweli kuna faida na faida ni kiasi gani baada ya kutoa matumizi yote kwenye utendaji wako wa kazi. Hapo ndo wakati ambao utasema sasa niweze kula faida. Na faida hii unaweza ukaamua kuila au ukaamua kuwekeza. Na nashauri vizuri wekeza zaidi, kwa sababu maisha haya yanahitaji upanuaji wa vipato zaidi. Kama unahitaji kupanua kipato, ni lazima uwe na uwezo wa fedha ya kuwekeza. Kwa hiyo naamini utakuwa umeelewa somo hili, wakati gani wa kuweza kula faida. Kama kuna maswali zaidi tuko tayari kuyajibu. Karibu tena wakati mwingine, na asante kwa kunisikiliza.